Kuwa kwenye ndoa au mahusiano, yani ile mwanamke akiwa kwenye siku zake huwa tunavumiliana. Sasa aliniona ni mtu wa maajabu sana,
Yaani ni kama una kiu sana
yani akaniona, na wakati kila siku naonana naye, yani aliona ni maajabu fulani
kwamba umeshindwa kuvumilia siku 3.
kwamba umeshindwa kuvumilia, na aliniambia kwamba umeshindwa kuvumilia hizi siku tatu. Kwa sababu mimi nilikuwa na la kwangu jambo, haikutakiwa nimwambie chochote. Nikamwambia bana, leo mimi na hamu. Nakumbuka siishi naye sasa, anaishi kwao na yule mtoto, na mimi naishi nyumbani, na naonana naye kwa muda. Kuna muda itamlazimu awe nyumbani kwao, na nimeambiwa kwamba akiwa period kwenye siku zake zile ndo nilale naye. Naona yule mwanamke alikuja siku hiyo akakataa, akawa akakasirika, akaondoka. Kesho yake nikampigia simu, nikambembeleza ni aje nyumbani na shida, aje na Hamza nionane naye, sababu ilikuwa nina kama wiki mbili sijaonana na Hamza. Mama yake naonana naye lakini anamwacha kwa bibi yake. Kwa hiyo nilimuhitaji Hamza, nilitumia kigezo cha Hamza ili niweze kufanikisha kama mganga alivyoniambia. Baada ya kuja na Hamza akawa amepika chakula nini, Hamza tukampa chakula. Wakati Hamza anakula, ikabidi mimi niende nionane na mama yake chumbani. Nikamwambia, lakini kwa sababu jana yake alikataa, nikambembeleza, nikamsii, nikanyenyekea sana. Unajua tayari una shida, wewe ndio mwenye shida, ikabidi ninyenyekee. Akanikubalia, amenikubalia, nimelala naye, nikaona kama nimetimiza sasa.
Wewe ulikuwa na ujasiri gani pia kuweza kumwingilia mwanamke akiwa yuko katika siku kama hizo? Ilikuwa rahisi kiasi gani kwa upande wako?
Yani kiufupi sio rahisi, sio rahisi sana. Yani ni kitu ambacho kama huna moyo yani huwezi. Lakini kumbuka nishatafuta sana kila njia, naona na feri sasa. Kumbuka yale ni masharti, nina kinyaa sana, lakini linilazimu. Na kumbuka ile ni siku ya pili sasa, naelekea siku ya tatu ya kutoka kwenye siku zake. Ikanilazimu sasa mimi nitekeleze nilivyoambiwa. Sasa yule mwanamke yani hakunikubalia moja kwa moja, ilibidi niwe kama namforce. Yani ile kwenye kumforce ikabidi nikafanikisha. Nikawa nimelala naye, japo yani zilinitoka damu nyingi sana, zilitoka damu nyingi sana wakati nalala naye, mpaka nikamuonea huruma, lakini ilinilazimu kwa sababu yalikuwa ni masharti niliyopewa. Sasa baada ya hayo masharti, mganga aliniambia kama utafanikisha kulala naye basi utarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani kwake yule mganga. Nilivyorudi akanipa dawa, nikamwambia, akaniuliza umefanikisha? Nikamwambia nimefanikisha. Akanipa dawa, akaniambia ukifika chumbani utajipaka hii dawa usoni. Baada ya kuoga usijipake mafuta, utajipaka hii dawa usoni. Afu utaangalia sasa, utaangalia sehemu, yani utakuwa unakagua kagua chumba, utakuwa unazunguka chumbani kwako mle. Nikapaka ile dawa. Baada ya kuzunguka zunguka pale, nikaona kwa pembeni, kwenye pembe la nyumba huku kuna pesa, kuna pesa nyingi. Yani kuna pesa kwenye pembe, afu juu yake kuna kisu, kisu kikubwa. Ikabidi ile kwa sababu tayari nilikuwa na shida na pesa, kile kisu nikakitoa.
Juu ya zile pesa
Nikatoa, yani nina ile hamu ya ile pesa,
ukaweka pembeni kisu pale.
nikatoa pembeni kisu, nikaweka pembeni. Ikabidi nichukue ile pesa. Nimechukua ile pesa, nipo na hesabu taratibu. Nikasikia kuna mtu anagonga kwa nje hodi. Sikuhitaji kumsikiliza haraka haraka, sikutoka ndani kumsikiliza, lakini nikasikia ni mtu ananiita. Ikabidi kwanza nisitishe ile kuhesabu.
Zoezi.
Nilitoka ndani, lakini sikutoka ndani kwamba nina hamu ya kumsikiliza sana. Nilitoka nikafunga kwanza mlango wa chumba ndo nikamsikilize. Ile natoka namkuta ni Adija.
Amekuja mwenyewe, mtoto kamwacha nyumbani. Sasa amemwacha nyumbani, amekuja mwenyewe. Sasa nikajiuliza, nimruhusu aingie ndani au nifanyeje? Ikabidi mimi niongee naye pale nje. Akaniambia tukae ndani tuongee. Nikamwambia nipo bize kwa sasa hivi. Nimwambia nipo bize, sikutaka aingie ndani.
Uko busy.
Nikamwambia nipo bize. Kaniambia upo bize na nini? Nikamwambia sasa hivi unaona nimefunga naondoka. Kabidi nimzugie ili mradi asiingie ndani kwa sababu sikumshirikisha kwa chochote.
Yaani pesa zilikuwa nyingi kiasi ambacho hukutaka aone kwanza.
Sikutaka, sio kwamba zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa pesa ambazo nilikuwa sijawahi kuziona.
Okay. Ni kibunda cha hali yani.
Vibunda, yani pesa zilikuwepo.
Ni noti za kiasi gani?
Yani pesa zile ukiziweka kwenye ndoo zingekuwa kama nusu ya ndoo.
Na ni noti.
Noti tupu 10,000 10,000 tupu tupu, haikuwa na pesa hii 10,000 10,000 tupu, nusu ndoo kwa makadirio, ndogo ile.
Noti za shilingi ngapi? Tupu. Zinaweza kwa makadirio zinaweza zikafika nusu ndoo. Kubwa ama ndogo? Okay.
Sasa ikanilazimu mimi nisimruhusu Hadija kuingia ndani, sababu tayari kila kitu nishamficha na anajua uchumi wangu ulivyo, afu ghafla aingie ndani aikute ile pesa, ni kama atanichukulia kama jambazi fulani.
Ilikuwa ni mara ya kwanza kuona pesa nyingi kiasi hicho.
Mara ya kwanza ni kweli, kipindi naona ile pesa nilistuka.
Kuona wengi sasa hapo lao kuona pesa.
Nilivyostuka ile pesa nilivyoiona, yani nilistuka nikajikuta yani nina ile kimuhemuhe wanasema, yani nina wenge fulani na pesa. Sasa muda huo na hesabu bunda la kwanza linaisha, nagongewa nje. Nikahisi huyu ndo yule mganga amerudi tena. Hapana, sio mganga, ni Hadija. Sasa nikamdanganya danganya, ikabidi nitoke siku, kwa sababu kile chumba nilikuwa nimefunga. Nikamwambia kwa sasa hivi nipo bize, kuna mtu amenihitaji. Kuna mawimbi ziwani huko, inatakiwa nikamsaidia kutoa mtumbwi kule ziwani, niupandishe juu ili usiharibiwe na mawimbi. Akanisikiliza kwa sababu mawimbi anayajua, naye ni mzaliwa. Nikaenda mpaka kule, akaenda nyumbani. Kumbe alivyoenda nyumbani alinielewa moja kwa moja kwamba lengo langu naenda kumsaidia mtu kuupandisha mtumbwi, kutoa ziwani ile kuuleta nchi kavu. Kumbe lengo langu ni kwamba nilikuwa nampotezea tu, afu baadaye nirudi. Baada ya kuachana kama dakika 10 hivi, nikarudi ndani kuendelea na kuhesabu pesa. Sababu ile pesa nikaona pesa ni nyingi ndio, lakini nikajifungia ndani mwenyewe. Nikafunga, nikawa na hesabu pesa, nimehesabu ile pesa, kaonekana ile pesa ndiyo nimeipata, nitaitunza wapi? Nitaitunza wapi? Tayari ni kitu ambacho nilikuwa na shida nacho na nishakipata. Nitawekeza wapi? Nitawekeza wapi? Na yule mwanamke sikutaka nimwambie haraka, kwa sababu kama wanawake unavyowajua, ukimwambia mwanamke haraka kwamba tuna 1 2 3, ile kwamba pesa ishapatikana kwa ghafla kama hivyo atastuka. Nilianzisha kibanda kidogo cha kuuza vitu vidogo vidogo. Akaniuliza mtaji umetoa wapi? Nikamwambia kwamba nina ba mdogo wangu amenisaidia. Na ba mdogo wangu amenisaidia, ameniazima, lakini baada ya kuniazima nitamrudishia. Nitakujaga nimrudishie.
Ukafungua pale kibiashara cha kuzugia.
Nikafungua biashara pale. Nimefungua biashara, kadri nilivyoendelea na ile biashara ikaonekana kwamba yani ile biashara sio kwamba nilifungua kwa lengo labda niendelee labda kuzalisha, ni kwamba nilikuwa nazugia ili mradi Hadija asijue kwamba naendeleaje, yani nafanya kwa namna gani, pesa imetoka wapi. Kumbuka nimemdanganya kwamba ile pesa nimekopa, yani ni ba mdogo kaniazima kwamba nitamrudishia. Kwa hiyo yote nafanya ili mradi kumficha asijue chochote. Sasa nimejaribu kuchukua ile pesa nikaweka kwenye biashara, pesa kidogo tu, kwa sababu kumbuka ile pesa ilikuwa nyingi, pesa ipo nyingi, na kadri ninavyozidi ndo pesa inavyozidi kuongezeka, zidi kuongezeka. Sasa sharti lile nililopewa ni kwamba yule mwanamke nitakuwa nakutana naye pale atakapokuwa kwenye siku zake tu, Na kumbuka mwanamke unayekutana naye katika siku zake tu, kuna wakati mwingine kwanza unamuathiri na wewe pia unajiathiri. Naona, lakini kumbuka sasa nilikuwa na shida na pesa. Hiyo yote nafanya spendi, lakini nahitaji pesa. Ikanilazimu nifanye hivyo hivyo.
Na tayari ulishaonjeshwa utamu wa pesa, kwa kuna namna fulani.
Yani ni kama nishaanza kula bata, yani nishatoka sasa kwenye yale mazingira ya halisia. Jina langu lishakuwa, siitwi Kunze sasa, naitwa Kunze the Don.
Kunze the Don.
Ya Kunze the Don, watu wananiita Kunze the Don. Sasa kama mnavyojua kwamba mtu ambaye ametoka kwenye level ya chini, unapokuwa kwenye level ya juu kidogo unajiona wewe ndo wewe, yani jina limekuwa nini, bata zikaongezeka. Nikasahau sasa kwamba nimetoka wapi nini. Sio kwamba nilisahau talkative, yani kwamba nilisahau kwamba mazingira halisia niliyotoka, wazazi, mzazi yupo kwenye mazingira gani. Nikawa ni mtu wa kumwahidi mzazi wangu kwamba nitakujengea nyumba nini. Kumbuka masharti niliyopewa ni kwamba ile pesa niwe ni ya kula bata, nisijenge, nisifanye nini. Naona ile pesa ilikuwa ni ya kula bata. Hasa muda huo Mwamgongo hapa nikawa sky muda wote nipo Bangwe Beach, nimetoka zangu Mwamgongo, ikabidi niingie mjini sasa nikapange. Nikapange. Sasa kabla sijaondoka kule ikabidi niende kwa kina Adija, kwao na Adija, nimuombe Adija. Kwao baba yake na mama yake wakaturuhusu, nikamchukua pale Adija na ikabidi nimchukue mwanangu na mama yake nije nao mjini kupanga. Kumbuka niliambiwa kwamba nipange, nisijenge nyumba.
Yaani masharti fanya yote lakini usijenge nyumba.
Nisijenge nyumba wala yani kwenye masuala yoyote ya maendeleo, yani kujenga nyumba, kufungua biashara kubwa, nikawa nimekatazwa. Lakini pesa ni kwamba pesa iwe ya kutumia tu. Sasa kumbuka kipindi hicho Kunze sio Kunze tena wa zamani. Nishakuwa na jina jingine kabisa.
Don.
Don, Kunze Don. Watu wananiita hivyo. Sasa nikawa muda wote na attend, yani kwenye hoteli kubwa. Kuna hoteli moja inaitwa Maragarasi Hoteli. Kawa na pale naona sunset naingia Bangwe mimi, yani kote huko zote za starehe nafika.
Sehemu zote za kistarehe za gharama.
Sasa nakumbuka masharti yale nimeambiwa niwe nakutana naye wakati yupo kwenye siku zake.
Na ni huyo tu ama mwanamke yeyote.
Ni huyo tu, si mwanamke yote, huyo tu ambaye tayari naishi naye. Iliniwea ngumu sana kwa sababu yule mwanamke kila alipokuwa kwenye siku zake inahitajika nifanyeje, nikutane naye. Sasa yule mwanamke nimemficha sana, sasa naye ni kama amestuka sasa kwamba akinihitaji kwa siku ambazo hayupo kwenye siku zake, nilikuwa nasingizia kwamba nimechoka, labda nina uchovu nini, unaona, ananiacha. Lakini zikifika akiingia kwenye siku zake tu ndo mimi namuhitaji. Naona nilivyoona naelekea sasa kujua kila kitu, ikabidi nimweke wazi, kwambia kwamba bana Hadija, leo na mazungumzo na wewe. Ikabidi nivae sasa ile utu sasa, yani nivae ile wanaume sasa, niongee ukweli, sababu nimeficha ficha sana, lakini na lazima nimwambie ukweli. Nikamwambia bana, pesa hii unayoniona nayo hapa ni kwamba ni pesa niliyoitoa kwa mganga, na usione kwamba mimi labda nafanya mapenzi na wewe wakati upo kwenye siku zako, kwamba napenda sipendi, na unaponihitaji nakataa, sio kwamba nakuwa staki, nakuwa nataka, lakini ni masharti niliyopewa. Naona baada ya kumwambia vile, alichukia sana sana sana, amechukia, ikafikia hatua akahitaji kuondoka kwao, lakini ikabidi nikae naye chini niongee naye kwa lugha ya kistaarabu kumwelewesha. Nikamwambia nisingefanya hivi mimi na wewe, kumbuka wazazi wako wasingeniruhusu kuishi na wewe, sababu naye pia alikuwa ananipenda na tayari nishakuwa na pesa, yani ni kama revo ya familia yao. Naye pia akanikubalia kuishi na mimi, lakini kumbuka kile ninachokifanya kwamba niwe nakutana naye siku Yani akiwa kwenye siku zake hapendi. Mara mwezi huo nikakutana naye, lakini mwezi uliofuata naenda kukutana naye akakataa kabisa.
Mm.
Amekataa kabisa, akaniambia pesa ushaimiliki, sasa kwa nini uendelee kufanya hivi?
Mm.
Na hakujua kwamba ile pesa nilipewa masharti gani. Yani yeye alijua kwamba ile nimekutana naye toka kipindi kile, ile ndo nimeanza, kwamba labda ndo nimemaliza masharti. Kumbe mimi niliambiwa kwamba kila mwezi ni mwendelezo wa kukutana naye.
Ni mwendelezo. Mm.
Ilinilazimu nifanyeje, nimwambie ukweli. Alivyohitaji kuondoka kwao, ikanilazimu mimi niongee naye vizuri. Hasa mwezi huo hakunielewa kabisa, hakuhitaji kufanya kama nilivyomwambia, licha ya kuwa nilimwambia ukweli nikamweka wazi, lakini hakuhitaji kuendelea kuwa na mimi tena.
Mm.
Yani hakuhitaji kwamba akiwa kwenye siku zake nikutane naye. Mwezi wa kwanza ukapita, nikaona kama nimefeli, yani mambo yangu yakaanza kusita sita. Yani mambo yakaanza kusita, pesa zikaanza kupungua, lile jina likaanza kupungua. Mwezi unaofuata nikamuhitaji, akanikatalia, akaniambia kwa nini unihitaji siku ambayo nipo kwenye siku zangu? Akaniambia kwanza unahatarisha maisha yangu, sababu akaniambia kwamba kiafya kwamba sio vizuri, yani mimi kukutana na wewe nikiwa kwenye siku zangu, lakini pia hata wewe kiafya ni kama unaathirika, unaharibikiwa.
Mm. Mm.
Nikaona kwamba tayari mambo yangu yameharibika. Sasa akanikataria mwezi wa pili, ikawa imeisha, yani imeisha hivyo, akanikataria. Sasa pesa ile ikazidi kuisha kabisa. Sasa nikaangalia sasa, kumbuka nishatengeneza jina na nishatoka Mwamgongo tena, muda huo niko mjini na nimepanga, naona nimepanga nyumba kubwa, tulikuwa tunalipia, nakumbuka ilikuwa milioni 4 kwa mwezi, nyumba yote, nyumba kubwa tumepanga mimi na yeye na mtoto wetu yule.
Mm. Nyumba kubwa. Mm.
Sasa baada ya kuwa nimefikia hatua hiyo sasa kwamba naona pesa zinaisha, kanilazimu nirudi sasa kwa mganga nikamwambie ukweli halisia kwamba bana mganga, ni kweli nilitimiza ile masharti ulionipa, lakini sasa humu katikati mwanamke amenigomea.
Mm.
Amenigomea. Sasa baada ya kuwa amenigomea, mganga akaniambia mwanamke yule ulimuelezea? Nikamwambia ndiyo, nilimuelezea kila kitu. Akaniambia tayari, haikutakiwa uweke wazi, hapo ndo chanzo cha wewe kuharibikiwa na ushaharibu kabisa. Ila akaniambia kuna njia mbadala, njia nyingine, kwamba njia nyingine atakayoniwezesha mimi kuendelea kuwa na jina lile. Nakumbuka nishatengeneza jina, sikuhitaji lile jina lifutike.
Mm.
Sikuhitaji jina lile lifutike. Sasa lile jina litaendeleaje? Ikaonekana kwamba ni kubali yale masharti ya pili mengine.
Mwingine.
Maana masharti aliyonipa aliniambia kwamba kila mwisho wa mwezi itabidi niwe natoa kafara. Yaani nachinja, yani naichinja kondoo ile damu na naenda nazo zile damu. Yaani napeleka kondoo, nachukua ile kondoo nyumbani kwangu pale, namchukua kondoo moja kwa moja nampeleka kule kwa mganga.
Yaani unamchinjia nyumbani au unamchinjia kule kwa?
Yaani yule kondoo ni kwamba mimi nitakuwa namnunua yule kondoo nampeleka kule kwa mganga.
Ah, okay.
Yani ikawa sasa ikabidi nikubali, tayari nishatengeneza jina na lile jina kulipoteza sihitaji, kwa sababu marafiki zangu sasa sio wale wakina Osirida niliowazoea.
Mm.
Ndio sikupoteza urafiki kwao, waliendelea kuwa marafiki zangu, lakini ilinilazimu kuwa sasa na marafiki wengine, kwa sababu nilikuwa napenda sehemu zenye starehe, nakutana na marafiki wengi kwenye starehe kule. Ikawa nakutana nao kule. Sasa wale marafiki zangu nikaona kama napoteza jina langu kwa sababu nimeharibu masharti. Kanilazimu niwe napeleka kule kondoo. Sasa nimepeleka kondoo, mwishowe mara ya mwezi wa kwanza nikapeleka, jina likaendelea na pesa zikazidi kuongezeka.
Masharti nikaambiwa kwamba nipeleke tena kondoo kila mwezi, niwe napeleka kondoo.